Nataka niwakaribishe tena katika channel hii. Wapendwa, mbarikiwe, mbarikiwe na Mungu wa uzima, azidi kuwapa neema, azidi kuwawezesha katika kila hatua yenye mnachukua. Na waombea Mungu awe pamoja nanyi, Bwana awawezeshe katika kila hatua. Mungu awabariki. Naitwa Dr. Wilson Tayo na nasikia kuwaeleza mbinu kadhaa ambazo inaweza kusaidia kusababisha macho yako ya kiroho au ule uwezo wako wa kuona wa ndani uweze kuwa dhahiri, na Mungu akuzidishie hiyo neema ya kuona katika ulimwengu wa roho. Kwanza kabisa nataka niseme ni vizuri kutumia mbinu ambazo ni mzuri ili kuona katika ulimwengu wa roho. Kuna mbinu mbalimbali, kuna mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwezesha kuona ulimwengu wa kiroho. Lakini haswa sana ni vizuri kumtegemea Mungu akupe maarifa na neema ya kuweza kuona ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu akikuwezesha atakulinda na madhara yote yanayotokana na ulimwengu huo. Sababu katika ulimwengu wa roho si Mungu peke yake anakaa katika ulimwengu ule. Unajua wote waliokufa wameenda katika ulimwengu wa roho. Mapepo, mashetani, majini yote yanapatikana katika ulimwengu wa roho. So katika ulimwengu wa roho kuna vitu vizuri, viumbe vizuri, na kuna viumbe vibaya, kuna viumbe vya hatari sana ambavyo tunafaa tuepukane kabisa, tuweze kulindwa. Tukiingia katika ule ulimwengu tuwe na uwezo wa ulinzi, na hivyo ndio ifanyike hivyo. Inabidi ni Mungu akuongoze na ni Bwana akusaidie ili uweze kuona ulimwengu wa roho ukiwa salama. Sasa mbinu yenye nitaweka hapa leo ambayo itakusaidia kuona katika ulimwengu wa roho ni mbinu ya kutumia maji ya nazi. Ziko mbinu nyingi, lakini leo nafundisha mbinu moja tu, mbinu ya kutumia maji ya nazi. Itakubidi utafute maji katika chupa, maji katika chupa, maji ya kawaida haya yanayouzwa kwa chupa, ni vizuri utafute ile chupa ya lita 1. Sasa ukishapata yale maji, punguza kidogo kwa kikombe ili kupatikana nafasi pale ambayo utaweza kuijazia maji yale ya nazi. Tafuta nazi tatu ambazo ziko na maji mazuri. Sasa ukishapata nazi tatu, fungua kila shimo ukitoa maji. Maji yale ukiyatoa katika nazi, usiweke kwa kikombe. Yaweke moja kwa moja kwa ile chupa yenye iko na maji mengine. Sasa ijaze pale, ukimaliza hiyo nazi isiliwe na wala mtu yeyote asile. Hiyo nazi ni ya kutupa. Tumia nazi nyingine tena, toa maji. Nazi ngapi? Tatu. Alafu sasa uchanganye maji yale kwa ile chupa. Kama haitajaa na maji ya nazi pale, ongeza yale maji ulipunguza ili iweze kujaa. Nadhani mpaka hapo tumepatana. Sheria ni kwamba hiyo nazi zenye umetoa pale usitumie kwa chakula wala usipatie mtu yeyote, ni za kutupa. Basi baada ya kufanya lile, sasa funga ile chupa, alafu chukua muda wako wa kuomba na maandiko. Tumia maandiko kama Ufunuo 3:18. Tumia maandiko ambayo Paulo anaongea, anasema naomba roho zenu, macho yenu ya rohoni yafunguliwe ili mpate kuona baraka na uwezo Mungu amekuwekea, na baraka nyingi ambazo Mungu amekuwekea, mambo ambayo macho hayajasikia, hayajaona na masikio hayajasikia, ambao Bwana amewekea wale wanampendao. Anasema mahali pengine kwamba naomba kila mtu ambaye amemwamini Mungu aweze kufunguliwa macho. Yesu akasema ya kwamba ni hatari sana kipofu akiongoza kipofu, ni vizuri kuona. Unafahamu kwamba kuna maandiko mengi inaonyesha ni vizuri mtu kuwa anaweza kuona kupita viwango vya kawaida vya macho haya, japokuwa Bwana Mungu apendezwa sana watu wanapotembea kwa imani.
Sasa yale macho ninapoongea, ninaongea habari za macho ya imani. Macho ya imani ni macho ya rohoni, ni macho ambayo yanaona kupita viwango vya kawaida. Kitu ni kibaya, lakini ukiangalia mbele yake unaona kizuri. Kitu inakaa kama ni mfupa, lakini we ukiangalia unaona ni majeshi makubwa. Unaangalia katika jangwa unaona kuna maji. Unaangalia katika msitu unaona kuna njia. Basi hapo ndivyo naongea habari hizo. Mungu akuwezeshe. Kisha ombea yale maji sawa sana maandiko yale. Wewe ile kitu utafanya, funga yale maji, alafu yaweke mahali yaweze kukaa kwa siku 7. Kisha keti kwa siku 7, yako mafuta ninauza yanaitwa Vision Oil kwa kizungu, mafuta ya maono, mafuta yanayokuwezesha kuweza kuona mambo ya rohoni. Sasa wewe ile kitu ambayo utafanya wakati ambapo ukishamaliza kutengeneza yale maji kwa siku 7, sasa kitu ambacho kinafuata ni ununue hiyo mafuta. Wezeshwa mtu wa Mungu kulipa gharama, kwa sababu ninakwambia vitu vya bure haviwezi kusaidia, wala Mungu mwenyewe hapeani gharama za bure, hapeani gharama za bure. Unafahamu? Sasa nataka niseme kwamba Mungu akujalie na Mungu akuwezeshe katika kila hatua. Bwana akupe neema. Utakuwa unaoga asubuhi hiyo maji, unajinawa, unanawisha uso, unanawa huo uso kila asubuhi unanawa. Sasa kwa siku 7, 21 hivi utaona mabadiliko yameanza, umeanza kuona mambo yasiyo ya kawaida. Bwana atakulinda, atakupa uwezo kustahimili ile vitu ambavyo utaona na hekima ya vile utakavyoenda na vitu vile utakavyoona. Asante. Mungu akubariki, akupe neema na kutakia mema na mazuri. Video yangu hiyo imeishia hapo, tuonane katika video ingine.